Naomba tuendelee. Kwa waumini wote wa kanisa hili la PAG hapa Kivumbini Nakuru, wakiongozwa na bishop wetu Sikukuu na overseer na wengine wote wale officials ambao wako katika kanisa hili, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana asifiwe. Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Huko juu munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama Nakuru leo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Vile ndugu yangu Babu amewaambia, wanatuchorea, wanatupangia, wanatukujia, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Basi na nyinyi hapa ambao mmefika, nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Asanteni sana. Bishop, nataka nikushukuru kwa mahubiri ambayo umetupatia hapa leo na umetupea changamoto sana. Mimi najua kwamba hawa wanalinda mwananchi, sio baadhi ya wale ambao wana attack kanisa. Hautasikia neno baya kutoka kwa kinywa chetu kuelekezea kanisa la Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo linatuvunja moyo zaidi ni kwamba wale ambao walisimama kwa mgongo ya kanisa wakaingia katika uongozi Kenya hii ndio wanaongoza kutupa tear gas ndani ya makanisa, ndio wanaongoza kuharibia kanisa jina. Sisi hautatukuta kwa hiyo maneno, Bishop, na tutaitikia mwito ambao umetoa hapa. Sisi sio matajiri, lakini tunajua pia maandiko inakuambia ya kwamba sio kila pesa, sio kila mkono inahitajika kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Bishop, sisi wanalinda mwananchi tumeweka kitu kidogo hapa kwa sababu ya msingi wa kanisa lenu. Msikubali pesa chafu. Hii yetu ni kidogo lakini ni safi. Hakuna mjane tumeacha mahali akilia, hatujaibia mtu shamba yake. Hii ni ya jasho yetu sisi wenyewe kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu hapa katika kanisa hili. Naomba upokee hii kwa unyenyekevu. Asante sana. Asante sana Bishop, na tutazidi kutembea na nyinyi hata wakati ambapo mnatishwa eti msifungue milango ya kanisa kwa ajili ya viongozi wengine kwa sababu ya siasa zetu za kitofauti na zao. Msimame imara, manake nyinyi ndio mtatoa mwongozo wa jinsi ambavyo tutakomboa taifa hili. Wengi wanauliza hao wanalinda mwananchi tunafanya nini Nakuru? Na nataka niwaambie tunafanya nini Nakuru. Tumekuja kuleta ujumbe kwamba Kenya hii inaweza kuongozwa tofauti na vile ambavyo mambo iko. Hapa Nakuru sisi tunasema Wakenya wanataka kutawaliwa kwa njia za haki ikilinganishwa na misingi za kidemokrasia na ile maadili ambayo iko ndani ya katiba yetu. Unajua kuna kijana hapa Nakuru aliuawa na jamaa wa KWS anaitwa Brian Odhiambo. Huyo Brayo hata Kasongo akijenga hii barabara ikuwe ya gorofa, Brayo atawahi tumia hiyo barabara kweli? Brayo ataona hiyo barabara? Tunataka tuheshimiwe kwanza, kwa sababu maadili ya kwanza kwenye katiba yetu ni kuheshimu haki za kibinadamu. Hauwezi kututawala na bado unatuua bwana, haiwezekani. Haiwezekani. Ukiuliza wazazi wa Brayo, waulize saa hii wanataka hii barabara ya Rironi mpaka Mau Summit iishe ama Brayo arudi hai, watachagua gani? Watachagua Brayo ama barabara? So hauwezi kutuambia mambo ya barabara na saa ile unatuua. Tunataka tuwe hai sisi kama vijana, tuwafikie malengo yetu, pia sisi tusaidie familia zetu kutoka katika umaskini, si ndio? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Tunataka Wakenya waishi katika nchi ambayo haina ufisadi. Mimi nilikuwa nafikiria, unajua Bishop, they tell us that there is a fuel pricing formula. Ni uongo mtupu, kumbe it has always been voodoo math. Mtu anaamka tu leo anasema bei ya mafuta itakuwa shilingi, anaongeza shilingi 40 juu yake.
Saa ile mnapiga kelele anasema warudishie 10 bob. Mkilia kidogo anasema mrudishie 20 bob na amechukua 40. Inawezekanaje bwana? So wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kisayansi ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni Kasongo anakaa na watu yake anaamua yeye ile pesa anataka kukula. Na ndio maana tunataka tumfurushe, si ndio? Wangapi wanasema aende nyumbani huyu jamaa bwana? Hapa Nakuru tumesikia kilio ya waalimu wa Nakuru. Waalimu wa Nakuru wakienda hospitali saa hii waliletewa kitu hapo SHA ati ya waalimu. Haifanyi, wamewekewa limits. Wamewekewa limits, wakienda pale wanaambiwa lazima uongeze pesa juu ya ile SHA, na ilikuwa ikilipwa na NHIF. Kwa hivyo sisi tunataka tuseme tutakomboa hii nchi, na kukomboa hii nchi itahitaji kwamba tuwe wajasiri. Hatutishwi na mtu yoyote na hatuna ugomvi na mtu yoyote. Sisi tunataka kukomboa nchi yetu, Bishop. Hiyo tu. Sawa. Kwa hivyo mimi nataka nimalizie hapo.